Kama unataka Eid ya mwaka 2026 uonekane classy, ghali na wa tofauti kabisa, basi usiache kutazama video hii hapa, kwani nimekuandalia mishono inayoonekana luxury ya kitajiri, lakini uhalisia bajeti yake ni ya kawaida kabisa, yani ndogo. Karibu, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Huu mshono hapa ni perfect kabisa kwa mtu ambaye anataka kuficha tumbo, lakini bado unaonekana uko luxury na pia uko classic sana. Na huu sasa hapa ni ule mshono ambao mtu yuko slim na anataka kuonekana hivyo kwamba kiuno chake kimechongwa na uko perfect sana kwa ajili hiyo. Na pia hapa nakuletea mshono mwingine amazing sana ambao huu hapa unamfaa mtu yoyote mwenye tumbo na asiye na tumbo. Ni mshono ambao unaonesha una design mbele na jinsi ambavyo uta design kwa nyuma. Na kuna mshono hapa uko very simple lakini classic sana. Huu unamfaa pia anaye mwenye tumbo na ambaye hana tumbo, kwa sababu una sehemu za kubana hapo, unaonekana uko classic sana. Na hapa pia kuna mshono ambao huu hapa ni kwa wanawake wenye vitambi. Sasa hapa unaweza ukakificha kitambi chako vizuri sana na bado ukaonekana uko classic na hauna mambo mengi. Hapa sasa ni kwa ajili ya wanawake ambao wanapenda kuchonga shepu yao, yaani yeye anataka kigauni kimchonge. Sasa hii hapa inakuchonga, lakini pia bado unaonekana upo na stara. Nimeanza na rangi za pink, hivyo rangi zingine pia zinakuja huko kwa mbele. Na kuna mshono huu hapa mwingine wa msichana anayependa kuonekana classic, lakini huu hapa una mambo mengi, lakini pia uko very very classic sana, yani very luxurious. Na mishono hii hapa yote nilokuletea unaweza ukaishona hata kwa fundi wako ambaye unamjua. Ni wewe tu kuchukua mshono na kumpelekea. Nafikiri pia hapa umeona mshono mwingine wa msichana slim asiye na tumbo. Haya, sasa hivi tunaenda kwenye rangi za maroon. Hapa kuna mshono huu hapa unamfaa msichana ambaye huna tumbo, mwembamba au hata mnene, maana hii gauni chini imemwaga. Na pia hapa kuna ile classic look ya mama ambaye umestaarabika kabisa. Basi huu ndio mshono wa kutoka nao kwenye Eid ya 2026. Lakini kwa wale pia wenye vitambi, nimewaletea mshono huu hapa. Unaweza kuchanganya rangi ndani ukaweka suruali ya rangi ambayo inaendana na kitambaa chako cha juu. Ukitaka unaweza ukauachia kama huku kulia, lakini kama ukitaka ukubane basi ndani unawekewa kamba ambazo zinakubana na unaonekana perfect kabisa. Hapa sasa hivi nakuletea zile rangi za kupoa. Hapa sasa tunaanza na moja kwa moja na hii hapa ya kijivu, imepoa na inaonesha ina kamba pembeni, kwa hiyo inakuchonga kiuno, unaonekana uko slim, lakini pia chini kule kumemwaga, kwa hiyo inakuwa ya stara sana. Ukichanganya juu na mtandio wa rangi ambao utapenda au utametisha, yote hiyo ni sawa kabisa. Mshono mwingine ni huu hapa, rangi fulani vya nude inaenda pia kwenye gold, inafanana hivyo ama rose gold. Huu ni mshono ambao unamfaa mtu yoyote, mwanamke ama mama ama msichana. Very classic, very elegant, lakini unaweza ukaushona hata kwa fundi wako wa mtaani. Alkadhalika na huu hapa unaweza ukashona popote pale. Mshono wa upole lakini upo classic, hauna makelele mengi. Pia kuna mshono huu hapa, najua umeuona zamani, lakini wewe unaweza ukachukua rangi moja tu na ukakufanya uonekane very classic. Huu hapa hauna suruali, inakuwa ni gauni kama gauni yenyewe tu. Huu hapa mshono unamfaa mtu yoyote, lakini hapa uzingatie uwe na kitambaa cha kutosha kuanzia mita 3. Kwa nini? Kwa sababu ya mkono. Huu mshono una mkono mkubwa sana, kwa hiyo hapo patakula kitambaa, lakini otherwise mshono ni mzuri, una makorokoro, lakini ukichukua rangi moja kama hapo Huyu amechagua rangi ya nude, mshono umekaa vizuri sana, perfect sana. Ukiongeza na kimtandio kwa juu, mambo yanakuwa poa mno. Uzuri sasa hivi Tanzania tuna mafundi jamani, wanaojua kushona sana. Sasa imagine umpate fundi akutolee huu mshono hapa kama ulivyo, niambie Idi yako inaendaje? Lazima iende poa. Yaani unaonekana uko classic luxury, lakini umetumia budget ndogo sana. Hapo cha gharama utaongezea heels zako, au kama hujazoea heels utavaa sandal na kimtandio chako kwa juu, mambo yanakuwa mazuri tena sana. Mshono huu hapa ili uweze kuupatia, kwanza lazima uchanganye rangi, na rangi utakayotumia kwenye mtandio ndio hiyo utakayoshona kwenye kimono hicho cha nje. Mshono huu hapa unahitaji pia gharama ya kitambaa, kwa sababu unatakiwa uwe na vitambaa viwili tofauti, ila hiyo dress ya ndani haili sana kitambaa. Kwa hiyo wewe na fundi wako unaongea naye vizuri sana, anakushonea mshono huu hapo simple na kwa gharama nafuu sana kuliko ukienda kuichukua huko kwenye mabotiki. Shona mwenyewe, yani huo mshono ni mzuri na very classic. Haya, kwa wale wenye vitambi sasa tumefikiwa hapa. Huu mshono ni very simple, lakini kilichoongezea hapa ni hizo accessories za kwenye mikono, lakini pia za shingoni, hizo glitters na kwenye mikono. Kwa hiyo hizo stands zinauzwa na mafundi wanajua zinapouzwa. Unamwambia fundi akuchanganyie na hivyo vistoni hapo, anakuwekea ua lako zuri, either la gold au la silver, inategemea na rangi ambayo wewe utachagua. Kwa hiyo huo mshono ukiuvaa utaonekana luxury sana, lakini kumbe wewe umeshona kwa budget ndogo sana. Hata huu pia hapa wa orange ndio hivyo hivyo, na wenyewe nao unampelekea fundi anakushonea hizo accessories hapo, anakutafutia zipo na unakuwa classic sana. Huu hapa sasa unataka mtu asiye na tumbo, au kama unalo basi sio lile la kuoneshana sana. Na hapa lazima uwe na vitambaa viwili, kimoja chenye flowers na kingine kikiwa plain. Kwa hiyo hakikisha unachagua vitambaa vizuri ili upate muonekano mzuri. Na hapa pia lazima uwe na vitambaa viwili, cha rangi moja kinatakiwa kiwe kikubwa kuliko hicho cha kuchanganyia. Amependeza huyu dada jamani. Na hiyo gere ya juu hapo kichwani aliyofunga amependeza sana sana sana. Yaani amependeza, na wewe pia utapendeza hivyo hivyo. Tumalizie na huu hapa wenye rangi ya nude. Ukipata rangi hiyo hiyo itakuwa poa sana. Unaweza ukauchanganyisha mtandio ukachukua ukawa na sawa na rangi ya kipochi. Huu unafaa kwa anaye tumbo na ambaye hana tumbo. Kwa hiyo natumaini umeenjoy na kufurahia mishono hii hapa ya budget kubwa, lakini unaweza ukaishona kwa usimple sana.